But also Suma Lee amestep in kwenye Refresh. Ni zaidi ya miaka 7 imepita tangu tumsikie katika tasnia ya muziki, lakini pia kwenye medias tumuone and stuff like that. Ila pia kama unafahamu, Suma Lee alishaachana na masuala ya muziki, akaamua kumrudia Mungu wake, lakini recently tumemwona sasa hivi karudi, tunamsikia kwenye medias, tunaona interview zake, lakini mbali na hivyo kaachia kaswida yake pia. You know? Now leo kupitia Refresh ya Wasafi TV amezungumza kwa nini amerudi tena kwenye masuala ya media, kwenye masuala ya burudani, kwa nini bado tunamsikia hata kama ni kaswida, imekuwaje mpaka kaamua kurudi.
Kila muda unakwenda na wakati wake, lakini katika hilo mimi mwenyewe sikuwa nimelipanga. Sema limetokea kwa sababu ya hii kaswida nilirekodi, alafu kaswida nilivyorekodi tena ikaja ikatolewa. Kwa sababu hata aliotoa Babtale mimi sikumwambia kwamba atoe, mimi nilimpelekea asikilize. Kwa hiyo imefika yeye kaitoa. Unaona? Kwa sababu ameitoa ndo hivyo tena, inabidi sasa uingie huku ufanye interview, lakini nilikopo sio maisha ninayotaka, sijui niojue huku niojue huku. Yaani sikufikiriaga, ndio maana miaka yote unaona nimekaa, sikurekodi chochote, sikufanya chochote, nilikopo nimekaa.
Na kwa nini labda uliamua kuchagua maisha hayo tu ya hautaki kabisa masuala ya media na hautaki kabisa kuimba kasda?
Hiyo mimi sio mimi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sio mimi, ila watu wote tunatakiwa tuishi kama mfumo tunaoishi mimi. Ila kila mtu na staili yake.
Tayari kutoa bila ruhusa yako labda haikuwa
Kawaida ile kaswida kwa sababu ilifika muda lazima nitoe. Shafahamu? Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango wa kuitoa, lakini sikufikiria kwamba kipindi hichi ndo nije kuitoa. Sasa yeye ameona nipate katika simu alafu kaisikiliza, kwa hiyo akaamua kuitoa. Kwa hiyo kheri ndo hivyo sasa, ndo ina maana tena ndo nimeshaingia katika mziki wa kaswida. Kwa hiyo kama nimeingia kwenye kaswida, ina maana inabidi nifanye kaswida. Nifanye kaswida, nifanye mwendelezo wa kaswida. Na kaswida hizi hapa kwa sababu watu wanakuwa wanasikiliza, ni maneno ambayo ya kidini. Kwa hiyo mimi nitegemee sana kupata thawabu na kuwahimiza watu wengi kusikiliza kaswida. Mengine hayo Allah akileta ataleta.
hadi video labda tutegemee pia utatoa.
Video inshallah nitafanya. Nilikopo sina mpango wa kufanya, inabidi nifanye harakati hiyo ya kufanya. Nitafanya inshallah.
Ila pia ukiachana na vyote hivyo, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana sasa hivi, tukizungumzia wasanii ambao waliachana na muziki kwa ajili ya kumrudia Mungu wao, alafu back again wamerudi, ni pamoja na Mzee Yusuph ambaye recently kuna story nyingi sana kuhusiana na Mzee Yusuph kurudi tena kwenye muziki kutokana na yeye kutease na vitu kama hivyo. Now Suma Lee leo kupitia Refresh amezungumzia pia hilo, kwa upande wake yeye analionaje?
Sasa taimba kaswida, Mzee Yusuph ana nyimbo yote zaidi ya kaswida. Mzee Yusuph anaimba kaswida mimi ninavyojua. Sasa Mzee Yusuph kaanza kuimba kaswida kabla yangu mimi.
Lakini inavyoonekana watu wanavyosema inasadiki
Yaani unavoona wewe usiishi kwa dhana, dhana sio nzuri, mbaya. Mwachie yeye maneno yake anayosema, alafu subiria yeye nini utaona atakuja kutoa. Yaani ndio unatakiwa usimame hapo. Sasa ukiishi unavoona inakuwa hatuishi kwa kunavoona. Mimi ninavyojua yeye anaimba kaswida, mimi hayo mengine yote unaniambia sijui. Kwamba narudi mjini mimi sijui. Mimi najua anaishi mjini na anaimba kaswida na yupo katika khairati kubwa za mihadhara manini manini manini. Kwa hiyo msipende kumjaji jaji sijui hivi hivi kumpeleka huku, dhana si mbaya. Tunapata madhambi tukiwa tunakaa kwa kumdhania. Tunapata madhambi.
kipato ndio kinasababisha kuwarudisha huku ambapo walipotoka. Wewe kiupande wako imekaje?
Sidhani, hamna kipato chochote kinasababisha. Ibilisi tu anatuchezesha ngoma. Wewe unatakiwa utuombee sana, inavyosemekana unatakiwa utuombee sana dua. Sisi tuendelee kubaki huku. Lakini habari za pesa sijui nini nini, hamna lolote, kwa sababu uliachia nini kama pesa?
Au
Hamna msanii yote aliyotoka katika mziki akatoka akaingia katika dini akashughulishwa na pesa. Kwa sababu hatukuacha kwa sababu ya pesa. Tumezikimbia pesa, sisi tupoacha kwa ajili ya Allah. Tosha ndugu yangu.